Kondoo ukiwalisha, sema amina, wakala wakanywa, wanalala, wanatulia, hawana kelele, hawana, siku hizi wanasema hawana mbambamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatulia. Kondoo wa Bwana wanahangaika, wanatafuta malisho, wanatafuta mafuta, wanatafuta malisho, wanatafuta maji, wanatafuta malisho, wanatafuta udongo, mpaka udongo wanatafuta. Hakikisha unawalisha kondoo, unawanywesha maji yaliyo hai, maji ya utulivu, Roho Mtakatifu. Amen. Wakisha kula, wakisha kunywa, Biblia inasema kwamba kondoo wangu wananijua mimi, mimi huwatangulia nao hunifuata, wala sauti ya mgeni hawezi kuisikia, kwa sababu hawamjui huyo mgeni anakotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchungaji, kama hujui kuchunga na kulisha na kunywesha, hakikisha kwamba kondoo amekula, kondoo amekunywa, amekula na kunywa, ataanza kujaribu taratibu kupitisha kichwa katikati ya mti na mti. Siku ya kwanza anapitisha, kwa sababu hali kichwa kinaanza kupita. Baadaye anajaribu na mabega. Na kwa sababu hali tumbo huwa ni kubwa sana, anajaribu na tumbo. Anapita anaenda. Kwa sababu gani? Hajala. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Hajala. Na akitoka kule, kwa sababu na njaa, atakapofika kule, mtu mwenye njaa akikutana hata kama na kiazi, hamenyi hata kumenya, ni kiazi na maganda yake. Hata kama kikutana nini, yani sijui niwaambieje tu. Mimi nimewahi kupata njaa nikakuta sehemu fulani kuna ndizi zimeiva. Tulikuwa hatumenyi. Utamenya vipungue. Yaani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu tusaidie sana. Hakikisha unawalisha kondoo. Sema amina. Wale washibe, hakikisha wanakusikiliza wewe.